Tunawakaribisha nyinyi wote kwenye platform yetu ya Bestway Platform Show. Leo tuko hapa kwa ajili ya Bestway. Kuna watu wa mingi wanajiuliza kwamba Bestway ni nini na Bestway iko wapi. Wengine wanadhani ni joke, wengine wanadhani kwamba watu wanakuja tu kupitisha muda wao bure, lakini tuko hapa na wanamemba wote watatuambia pourquoi baliunda Bestway mu Motherwell. Leo ku droite yangu niko na secrétaire wa Bestway, ku gauche yangu niko na president wa Bestway, na ku gauche yangu tena nyuma niko na trésorière wa Bestway. Alors bo benye batajiintroduire. Tunapenda tujue sasa kwa tusikie kutoka kwa chairperson, president wa Bestway, atuambie ni kisa gani kilituma waunde Bestway umu mu Motherwell. President, tuambie na ujiintroduire.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Bata Jileta Ngolo Anzuruni, naishi hapa Motherwell, na mimi ni chairperson wa Best Way Community Development. Na kiina wala shabaha kabambi ya sie kuunda Best Way, tuliunda Best Way, kitu cha kwanza ni juu tuwe pamoja, kukusanyisha community yetu, sio wote tujikute tuko pamoja, hicho ni cha kwanza, na tuwe na mapendo mcommunity yetu ni cha pili, na cha tatu tutafute njia za kujikuta tuko pamoja na wide community, yani awa wanani wakaaji wenye tulikuta mwa hii eneo yenye tuko tunaishi, manake tujikute tuko nao wote kwa pamoja, manake tuko na ile hali na ile bidii ya kucreate activities juu ya kuungana nabo pamoja, tunajikuta sisi wote tuko nao pamoja na tuko tunafanya makazi pamoja.
Tunashukuru. Basi tusikie na kwenye secrétaire wa Bestway atuambie naye kisa.
Halo, mimi kwa jina naitwa Wilonja Unduilu wa Georgette Jean. Mimi ni mwandishi wa Bestway, na kufatana na swali lako, Bestway tuliunda au iliundwa kwa ajili ya kusaidia community ya yani
Wazungu na weusi.
wazungu na weusi kwa pamoja. Yani tunaweza kusema kama watu wa kutoka Afrika au wengine kutoka Caribbean, sie wote pamoja kuwa pamoja na wazungu, yani wakaaji wapa kwetu Scotland. Na nawaza njo kiini cha Bestway kuundwa.
Asante sana, watu wote wanasikia kiini cha Bestway kuundwa, lakini tunajua kwamba Bestway hapa tuko na wanawake, wanaume na watoto. Sasa tunapenda kujua paski kuko watoto hapa na watoto nao watuambie kina paski nao wao weko Bestway. Why weko Bestway? Patient. Now we know that Bestway is not just for adults, it's also for young people. You're still young, you're still a boy, innit? So tell us, why do you find yourself in Bestway?
Well, Bestway was created because of all the people out there that have a talent, so they can come to Bestway and show their talent. And it's helped me to release all my fears when I'm on a stage performing to all the other people.
Wow, that's amazing. Tunasikia jibu kutoka kwa kijana mtoto, mnasikia kisi anasema pourquoi eko mu Bestway na pourquoi Bestway iliundwa. Bon, basi tunavuka kwa ile ulizo, tuko watu wengi hapa, tuko na trésorière huku nyuma yetu, atuambie lengo gisi ilikuwa ni kuunganisha watu pamoja. Atuambie sasa kufuatana gisi waliundaka Bestway na ma activité yote baishafanya, atuambie kama eske lengo lao linatimilika au hapana. Target ya Bestway mna meet au hapana?
Halo, mimi naitwa Sakina Hawa Ramazani. Niko nini treasurer wa Bestway Community Development. Kwa ajili ya swali yako, ndio we are there, we are getting there. It's not like unaweza kusema inatimilika kwa sababu gisi tuko hapa sio ndo watu wote. Tuko wengi na wazungu wengine ambao wengine hawakuweza kufika leo. Tuko watu wengi sana. So unaweza kusema ndio na tungali tunaendelea mbele. Naweza kusema ndio hiyo.
Tuko na nyuma yangu hapa tuko na Davito, mwanamemba na ni actor. Naye atuambie kama Lengo la Best Way linatimilika au hapana? Best Way anavuna?
Halo, mi naitwa kwa jina la Victorine Mukea. Kufatana na ulizo yako, kwa kweli Best Way pale ilianza na hapa tunakuwa, kwa kweli inasonga mbele kabisa na tunazidi kuendelea na hatutachoka kamwe, tutazidi kusonga mbele. Sababu gani? Tunapenda kila mtu wakati atakapotuona asikie ile hamu ya kusema aya aungane na sisi, aye tuchangie mawazo na tuzidi kuendelea mbele. Kwa kweli Best Way inaendelea, karibuni. Na hapa sasa tunahitaji tena kufanya movie ingine, tutajiunga na watu fulani fulani wa hapa na pale kwa kusema sisi wote tuwe kitu kimoja.
Asante sana, tunashukuru. Alors Datete, tuambie kwanza, depuis Best Way iliundwa watu wanamizoea, uko je na waneba wako?
Mi naitwa Teresa Bata. Antuka mi napenda sana Best Way, inatuendelesha mbele, manake maeneo yote na wazee wanatuona na wanatuangalia, na nitapenda sana Best Way iendelee, na tunakaribisha watu wote wakuye watu enjoy Best Way, tuendelee na watoto betu bote, tungaliki tunaendelea.
Asante sana. Agnes, you also one of the members, we would like to know, do you think Best Way is actually providing the impact in Lanarkshire or maybe in Motherwell?
My name is Agnes Ngolo, and I am also a member of the Best Way. Well, I think the Best Way is going forward. It's not the way it used to start. Right now, there's other teenagers who want to join, and I think there's a help and impact to teenagers who want to be an actor for their future career, which will give them the skills and the confidence to stand out there and to act on their dream, what they want to be. And I think it's helping through the Best Way.
Thank you very much. So we see and we know it's not a joke. We are standing here and sitting here, it's not a joke. We would like to put an impact and we know why we are here for. So, Christian, tell us, do you see any impact since Best Way started?
I think Best Way has done a good job of providing other young children to come here and work on like the acting skills and like dancing, which we do, and
Well, Best Ways helped me get from my stage frights.
Okay. Tusimsemeshe mtoto mingi, tunaendelea. Tuko na kijana wetu Ben, mnamwona pale, na yeye atuambie kama lengo la Best Way linatimia au hapana. Ben, tell us the impact of Best Way in Motherwell.
Well, I'll say Best Way has helped me to be a good actor and I don't know.
Okay. Fine. Okay, now President, mnafanya hii maaktivite au Best Way lengo lake ni kukutanisha watu kutoka mainchi mbalimbali wala ma culture ya kuachana together juu kuwe mkusanyiko na watu wazoeshane, wasikuwe na uoga wa wengine. Donc watu wakuwe wanajikutanisha safe, wakuwa wanajikutanisha safe. Sasa utuambie munaifanyaka hiyo kwa njia gani? Ni activities gani yenyewe inafanyaka mfanye na mkutanishe watu na mu pass on message?
Asante sana tena nashukuru kwa hiyo swali. Kitu kimoja ambacho naweza sema, unajua kukusanisha watu inaomba kitu fulani. Aweze kuwa unakusanisha watu tu na wanafika wanakutana na hakuna cha kufanya. Hapana. Inabidi mjue ni nini kenye mutakuwa mnafanya, wala ni nini kenye muko mnafanya de façon que watu wafike kukutana. Hicho ni kitu cha kwanza, na ndio maana Best Way inakwaka inaunda maactivités yenye kuachana. Tunacheza film, hizo film ni za kukusanisha watu, muko ba actor, muko ba director, muko ba nani, Tuko tunafanya dance, tuko tunajifunza nani music, tunaéduquer batoto kuimba na kupiga makitari. Ili yote ni makazi yenye tuko tuna créer juu ya watu wajikute kuwa comfortable mu byenye biko wanafanya na wajisikie kuwa na uhuru na wajisikia kumbe akule kwa tunaendaka tuko tunaenda ku lene yako kitu fulani na wawe na furaha ya kuwa banafika kila wakati na kila mara. Nadhani njo kwa kifupi kwanza hiyo.
Asante sana. Nakuja kwa bwana secrétaire. Bwana secrétaire atuambie kidogo kwa ajili ya event ya Refugee Week, kwa sababu tunajua Refugee Week ilifanyika humu. Tuoneshe kwanza impact yake, paske kupitia event inasaidia tena watu kumijua na mwe kujua watu wengine. Utuoneshe kwanza impact ya ile event ya Refugee Week.
Okay, nashukuru sana bwana mwandishi. Mbo kufatana na swali ambao nani swali ni kusema nitajibu, lakini sio swali ambao unaweza kuniswali mimi. Juu mimi kazi yangu ni kuandika. Kwa hiyo hiyo swali unaweza ukamswali bwana mwenyekiti wetu, anaweza akakwambia kama hiyo ile Refugee Week ilikuwa na impact gani, au mimi sina na ujuzi zaidi kwa kuswali hiyo nani swali lako. Nashukuru.
Asante sana kwa kuwa nishamsemesha sana mwenyekiti chairperson, niko na watu wengine nyuma yangu. David alikuwa kako ile siku, walikuwa wanacheza, walifanya mambo kadhalika. Nadhani na arrangement yote ya Refugee Week walikuwa pale, batoneshe beat na impact ya Refugee Week event in Motherwell.
Kwa kweli sikukuu ile ya Refugee Week ilikuwa nzuri sana na watu hawakutarajia kama kile kitu kinaweza kinafanyika. Walikuwa wanajiuliza hawa watu wanafanya nini, lakini wakati tulipima kuitaita watu waje waone vitu vyetu tutafanya, waliwakia na sangaa na walisema next time tusiwasaulike, tuwaite tena waye waone jinsi tuko tunafanya vitu vyetu na jinsi tuko tunaendelea. Walifurahiwa sana. Antuka ile siku ilikuwa nzuri.
Tunashukuru sana. Bestway ni bank, kila kitu, activity ya mingi kunafanyika hapa, music, théâtre na maactivité ya mingi juu ya kukusanyisha watu, kudévelopper talent ya batoto, kila kitu. Kama na uko na mtoto na wewe mwenyewe mkubwa, karibu sana kwenye Bestway yetu. Sasa tunakuya ku question yangu ni juu ya new movie. Najua Bestway British Passport ilichezewa. Tunaweza kuongea kidogo juu ya British Passport kwa sababu muda kweli unatuacha kidogo tu. Tumuulize trésorière. Trésorière, why British Passport?
Kwenye hiyo British Passport, naweza kusema kidogo sababu mimi nilicheza, nilikuwa ndani na nilicheza kama vile rafiki ya bibi ambao alikuwa yani main actor. Mimi nilikuwa rafiki yake au mwanamke. Hiyo British Passport ilisaidia zaidi mnene kwangu mimi, ilinifundisha sana. Ilinifundisha njia gani ya kusema kama kusaidia, unaweza kusaidia mtu sio tu kwa sababu mwanamke, kwa sababu si mwanamke tuko hivi. Bwana kwanza mwanamke, mwanaume, rafiki mwanaume mnyumba, unaweza kusema wewe unamwita mwanaume huyu ana mapapier, kama vile mnaona mwanaume kwenye movie British Passport alikuwa ni Maxwell, alikuwa na nini na papier, alikuwa na British ana na papier kuishi, alikuwa ni asylum seekers. Yani ililetea fujo sana nyumbani kati ya bibi na bwana, lakini at the end of it sijui.
Sana. President. British Passport. Why British Passport? Na tuliona mule muko exile moya asylum seeker eko mule ana mapapier. Mulipenda kuleta message gani mu British Passport?
Unaona, kufatana na hiyo swali yako, message yenye tuko nayo mu British Passport ni kusema nyie mnajua kwamba sie humu tuko ba refugee, we are refugees, na kama sie tuko ba refugee, sie tulichezaka British Passport, na munajua kwamba kila kenye tuko tunafanya mu Best Way kiko na lengo, na tuko hapa tuko ba refugee, we are refugees, na Kuko bale benye kuwa na droit ya kuishi mwinchi biko na madocuments, na kuko bale benye bana madocuments. Sasa kama unajikuta wala unakuta unapokea mtu mwenye ana document, wala unakutana na mtu mwenye ana na document au document, yani ana na permit to stay in this country, namna gani unaweza musaidia ule mtu? Na kwa kuwa kama unaweza musaidia kwa roho ya huruma, asara wala azara gani yenye unaweza kuyapata baadaye? Hiyo ndio message yenye tulipenda kabisa tuoneshe batu. Na ukiangalia mzuri, muko na nusu ya kacha, muko na nusu ya kacha juu mulianza kutumika kacha mbili, kacha ya hapa Uingereza kwetu tuko tunaishi na kacha ya kule kwetu kwenye sie tulitokaka Afrika. Sasa ile hali ya kiuruma ni kacha ya kwetu. Sasa kufatana tu kwa hapa kuko sheria za hapa nazo zinakombata ile kacha ya kwetu. Sasa na ndio maana uliona kulingia confusion entre ya Bwana Songe mwenye alikuwa main actor na bibi yake kuanza kugombana na kukosana kila wakati pa kufikia kukosana kwa familia yake juu ya ule rafiki yake mwenye alipokea.
Maana British passport message clé mule iko ni jua culture yote mbili na mode ya vie ya mu United Kingdom. Okay. Bwana secrétaire, nakurudia tena kwa sababu question yangu ulikimbia mbele, ulimtupia president, na inarudia tena sasa, hii najua utaijibu. Kuna watu wengine wanaweza kuwa wanaona tuko hapa, hawa wana memba wote wanacheza movie inaonekana kule, eske kuko malipo?
Mbo, nashukuru sana. Mbo, sisi wote hapa au wote ambao mnaona hapa, wote tunatumika, hakuja kuwa mshahara hata mmoja ambao kila mtu anapata. Tunatumika kama vile wa volunteer. Yaani hata kunaweza kuwa mtu fulani ambaye anapenda kuja kujiunga na sisi, asikuje na ile ya kusema kama pengine sisi hapa sisi tunapata pesa fulani, hiyo mawazo wasikuwe nayo, lakini tunatumika kama vile wa volunteer ili tuendeleshe nani community yetu iendelee mbele.
Gundi mbele. Asante sana, nashukuru sana. Datete nyuma, kuna comment juu ya hiyo? Kuna wengine wanaweza kusema ah, anamiona tu mko ma movie asema mimi nita join Best Way, kisha kipande kidogo anaanza kulomba mshahara. Utasema nini?
Antuka mie tamsaidia tu pale. Ndio, sie tuko naikala hapa na tunakuya hapa. Nitamsaidia pale, tunakuya hapa ni juu ya kuendelesha tu Best Way. Tunajitolea juu ya kuwa tuendeleshe tu, antuka hakuna malipo yoyote. Kwa ajili ya kusema tuendeleshe Best Way na wengine tunawaita tu wae watu enjoy tu juu ya Best Way iendelee tu. Isio nani yetu tutasema nini? Isio aseme tukuna kuja juu ya kulipwa, hapana, tunakuja tu juu ya volontaire.
David, tunawe comment yako sema kwamba unaona kuna
Ndiyo, kwa kweli jinsi mwandishi alisema, kweli tuko najitolea, ni majitoleo tu, hakuja kwa mshahara wowote, na ule mtu yeyote mwenye kutuona wala tazidi kutuona asiwe na ile mawazo ya kusema kama wanalipwaka. Hapana, ni majitoleo tu juu ya nini kusema kama na sisi tuendelee juu ya sama tunaikala manyumba mawazo na tupita tunakuya hapa tuendelee, hakuna malipo, ni majitoleo tu.
Asante sana. Okay, president nakurudiria parce que mkila kitu kyote kwa bale batu beko teti. Anasema ke anakuya mwanzo alikuwa mbele kwa sa vile kona penser donc anasir hein, mais nafika kipindi kimoja anasema no, mimi nilichezaka nabidi munilipe. Sora yake itakuwaje? Solution.
Message yenye naweza kutosha kwa hapa sasa ni kusema kila mtu ajue this is a volunteer organization group. Whatever we do, kila chochote ambacho tunafanya ni kia bure, hatujilipi na hatulipwi.
Lakini kenye tuko tunapenda ni kile kile kimoja tu, tuunganishe watu, tujikute kila wakati na kila mara tuko hivi. Kukiwa shida yenye kwa mu community yetu yoyote, wala tatizo yoyote, watu wanakusana wala nini, kundi yetu itakuwa pale juu ya kuitatua, kuimaliza ile shida isiwe yako. Hiyo ni faida munene. Kia pili, kuunganisha watoto wetu, wao wanakutana hapa, wanafanya activities yao, wana create new skills. Hiyo ni advantage yetu na njo lengo letu kabisa. Hatuna hapa kwa kutafuta malipo wala nini, na mtu yeyote akikuya na mawazo ya malipo wala hata kama anaweza ku join Best Way after aanze kusema hata inawezekana mu Best Way muko mnapita vitu venye sisi hatujui, oh biko anakula makuta wala nini, hiyo mawazo itoke kabisa, isiwe yako, na mtu aanze kuya na kufika hapa na kujua kama chochote kenye kiko kinapitika pale ni kwa bure. Hicho ni kitu kimoja cha munene sana.
Ningali takurudia tena. Nikishacheza movie naishacheza, kisha naona sema nishakacheza na kwa kazi nilifanya, naomba mnilipe. Mtafanya je? Est-ce que kuko procédure itaassurer que nilikuwa volontaire pale au nakuya tu ako kwa application form yenyewe naweza kuform ku fill in avant nicheze movie ya kusema ki hata kesho nikikuya sitalomba tena sasa no nicheza, mtanionyesha sasa hapa nilisinye hivi agreement.
Asante sana. Na zani ma agreement iko na ma agreement inachungwa. Naweza kupatia mfano kidogo kwa ufupi. Wakati tulifilmaka film yetu ya kwanza yenye inaitwa British Passport, ndio ilikuwa film ya kwanza ya group. Tulikuwa hatuna makuta yoyote yenye tulipewa wala funding yoyote, hakuna. Tulikuwa tunatosha contribution za makuta yetu mu mifuko. Sasa kama mie nikingaliki nafikia hatua ya kutosha makuta yangu ya mfuko juu niendeleshe kundi, hapo nani anaweza omba mshahara?
Unajibu yote, unajibu. Asante sana. Kama unatosha contribution yako tena utalomba mshahara kwa jua nini? Habina maana. Okay. Sasa tunafikia ku lengo letu la leo, au tuseme bombe yenye kuna kuya hapa sasa, movie ya sasa. Mimi sitasema jina, napenda bwana secrétaire aseme jina ya movie kuna kuya hapa sasa. Tuambie kwa jina bwana secrétaire.
Jina ya movie ambao tunacheza hapa sasa.
Yeah.
Tuna hapa sasa tunajiandaa kufanya movie, na hiyo nawaza itakuwa movie moja itakuwa yani itakuwa kama vile correction ya hiyo yote ambayo tulishacheza huko nyuma huko. Yani hiyo itakuwa ni ajabu, na movie hiyo inaitwa Question Mark.
Question mark. Asante sana. Mi ningaliki na niko na chokonoa chokonoa tu nijue ni mapishi gani mnapika. Mshatupasha Best Way, mnatupasha Family Disaster, mnatupasha British Passport, sorry, mnatupasha Family Disaster, mnatupasha 8 Miles, yeah, 8 Miles, yeah. Asa hapa bwana secrétaire anasema question mark. Question mark ni saa ile muziki ya Koffi boro ezanga kombo. Pourquoi question mark?
Asante sana. Na zani tutajibu juu ya hiyo question mark iko inakuya, na question mark ni bala. Hiyo ni ya kwanza. Kia pili, tulipenda kutosha question mark. Kyote kenye tuku tunafanya, tunapenda iwe education, iwe mafundisho mu communauté yetu. Hicho ni cha kwanza kenye tuko tunafanya, mafundisho anzi kwa mu communauté yetu. Tulijikuta mu communauté yetu muko matatizo ya mingi sana yenye iko natokea amo, ya mingi sana, na kufatana ile matatizo batu bengi banajulizaka, hata ikiwa tatizo ya bibi na bwana, ikiwa tatizo ya bwana na mtoto, wala bibi na mtoto, kila mtu anajulizaka kosa inaweza kuwa ya nani? Ni yangu mie bibi au ni ya bwana? Ni yangu mie bwana au ni ya mtoto? Ni yangu mie mtoto?
Sipendi malize yote kwa sababu mko wengi hapa. Tuko na trésorière hapa. Kama baba na mtoto wanakolokana ni kosa nani? Tuambie.
Kama baba na mtoto wanakolokana, kosa ni ya mtoto. Selon mie, kosa ni ya mtoto.
David sema. Anasema kweli hapo. Hii question mark kuna mambo hii.
Mbo, kwa kweli kama baba na mtoto wanakosana, mnapaswa kujiuliza chanzo ni nini? Ni baba alikosea wala ni mtoto alikosea? Njo mimi naweza kusema vile.
Ah, Bende, tupashe kwanza response. Baba, ukikorokana na baba.
Still the same question mark.
Question mark. Ukikorokana na baba ni kosa ya mtoto au ya baba?
I'll say the father.
Ni jibu lako. Asante. Agnes, ni kosa yako au ya baba? Tuambie kwanza.
Kama mtoto na baba wanakolokana, nitasema ni kosa ni ya wote.
Aha.
Wanapasha kutafuta chanzo kenye kilianzia makosa kufikia.
Question mark, kila mtu na jibu lake. Christian, if you fall out with your father, is that your fault or your father's fault?
It'll be both of us because we oh my God, I can't even speak.
Sorry.
It's because we all started on the argument, we didn't figure out the way to end it.
Right, okay. Donna, I know you can answer this one easily. Come on, if you fall out with your mother, is that your fault or your mother's fault?
My mother's fault.
Now we are finding out the truth. Oh, Patient. I was about to forget you, man. See, if you fall out with your father, is that your fault or your father's fault?
Well, depends what it's based on, but normally it would normally be kind of the kid's fault. And
Why is that? Why is that?
because they come up with some ideas that are not good, and some of them are that are good, so it'll be really both of them's fault to not find out.
Asante sana. Tunashukuru. Okay. Kufuatana na muda tungesema mingi kwa ajili ya question mark, kwa sababu niko na maulizo kitunga kwa ajili ya question mark. Unasikia ulizo tu kidogo tu kidogo tunachokonoa, kila mtu analeta answer yake. Kama vile bwana president alisema pale, alisema kwamba kwenye question mark tunapenda kufound out kama baba na mtoto wanakolokana, kama bibi na bwana wanakolokana, kama shangazi na mjomba wanakolokana. Donc hatujui tutasema nini. Bon, kufuatana na time tunatuacha, monsieur le secrétaire, utuambie Best Way inatutayarishia nini after question mark?
Bo after question mark, Best Way inatayarisha, yani Best Way iko na yani inaendelea tu kucheza movie, yani after nani question mark kuna movie zingine ambazo tutacheza, lakini kwa sasa tunatayarisha, lakini siwezi nikawaambia kama hizo movie majina yao, yani kila movie itakuwa inaitwa hivi wala itakuwa inaitwa hivi, kwa maana juu tukicheza movie, yani kamati inakaa pamoja kwa ajili ya kutafuta jina ya movie. Yani tulitia nani question mark juu kamati ilikala, yani kamati ilikaa pamoja ikasema kama hii movie tunapaswa kuita hiyo question mark. Yani kuna movie zingine ambao ziko hizo movie bado hatujachagua majina ya nani ya movie.
Yeah, movie. Asante sana. Basi tunafikia mwisho hapa kwa ajili ya wakati unatuacha. President, utuambie kama watu wanapenda kujoin procedure gani bapasha kufata na contact de façon qui kama kwa wenyewe watatufata na wanaotufata hapa sasa wapate ile contact, wanaweza kuita, wanaweza kujoin je ku website, application form, email.
Yes, Best Way is free to anyone, free in charge to anyone. If you want to join us in Best Way, please feel free. Go online, visit our website www.bestwaycd.org. You will find all information about us, even our contact number, direct mobile phone is on our website. We wish everyone to join us. We wish everyone to be welcome in the best way, to build a strong community, to build something special in this community or in this location of Motherwell or in North Lanarkshire in general. Please, you are welcome, everyone.
Asante sana. Nadhani yenyewe ambao anasema numero na email na kila kitu kyote Kui emission yetu iko napita pale chini, ukipenda beba contact uite uko, ukipenda kusaidia financièrement et moralement gisi unajisikia. Basi tunafikia mwisho wa ndugu wapenzi, mkipenda tena kutufata sie Bestway Platform Show, mutufate kwenye Bestway Community Development. Ciao for today.